Mwamba huyu.
Mwamba.
Mwamba wao. Anita.
Anita wa yelele.
Yele yele. Yeah, yeah. Bro, una dakika moja. Sogeza mic usikike loud and clear. Zungumza na Anita. Muangalie usoni.
Kwanza nilipoingia hapa nimeona wote sawa warembo, wanavutia, lakini sijajua kwa sababu gani macho yangu yamelenga sana kwa Anita. Sijajua kama ni uzuri wake ndio umenichanganya, sijajua kama macho yake au shape yake, lakini nimetokea kuvutiwa sana na Anita. Kimuonekano ukimwangalia mithili ya malaika, ana shingo ndefu pia mithili ya twiga. Hivyo ni vigezo tosha vya kunifanya nivutie Anita na kupenda Anita.
Anita.
Pigeni makofi Mr. Right. Haya, Anita, ndio au hapana?
Anita.
Yaani kuna nafsi mbili kuna kitu kinaniambia ndio, lakini
We. Sema ndio, ndio, ndio.
Yes.
no, kipenzi, naogopa dhambi. Naogopa kukurudisha kule ulikotoka, naogopa kuchiti na rafiki yako, kwa sababu kiukweli yani na vyote ila na vitu ambavyo havijawahi kunivutia katika maisha yangu. Sijawahi kuvutiwa na mwanaume mfupi for real. Yani hapana. Yani ni mzuri, ni handsome, anavutia. Na light kama
Ana dimples. Ana dimple, umeona akicheka?
Ana dimples.
yeah. Ingetokea nimeletewa passport size yake, nahisi ningekubali ndio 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 kwa herufi kubwa. Lakini sasa ndio yale tumefika kwenye ndoa afu nakuta bebi wangu ni mfupi. Nahisi ningemchiti na mashemeji nikaja kupata dhambi.
Da. Kwa hiyo hiyo ni no. Ah, basi.
Hapana.
Anita, naomba urudi. Maneno anachoma, ila Anita naomba walau mhudumie Pepsi. Mhudumie mwamba wao. Mhudumie mwamba wao. Asikose vyote. Ah, Anita we.
Ila kweli Mr. Right ulivyoingia hapa mara kwanza mimi nilikuwa najua kabisa hapa lazima uondoke na
Kiukweli.
Basi pengine sikupangiwa.
Kiukweli.
Mr. Right yote 9 10, wasikudanganye, ufupi wako hausumbui chochote, na imani huko nje utakutana na msichana atakuelewa tu, na wewe sio mfupi, katika wafupi wewe sio mfupi.
Ni kweli.
Kwa nini watu wanajudge kwa muonekano? Safi.
Nye, huyu dada ni mwizi.
Haya, basi naomba mpatie na bullet iko pale. Kuna bullet. Mpatie bullet. Amina. Yes, hii hapo kwa Amina. Mpatie bullet. Yes.
Hii nahisi itakuwa ni muhimu sana sana. Siku tukikutana tena,
Mpigeni makofi Mr. Right number 2.
Yaani Anita yuko hapa.
Thank you very much, bro.
Anita yuko hapa.
Season 5, the good thing about season 5,
Yarabi.
Yeah.
haukosi vyote.
Huyu Anita amekaa mjinga mjinga sana.
Yeah?
Mshenzi mshenzi sana Anita.
Nani?
Anita anampa Mr. Right bullet. Anamwambia siku tukikutana tena, ukikutana naye wapi ushamkatana huko kwenye podium unamtafuta Mr.
Wewe mara kamnywisha, yani yule ndio maana nakwambia mwizi.
Right mwingine. Anita.
Anita vurugu sana.
Anita, yani unampa bullet afu utakuja kuangalia.
Lakini
Wewe uangalie nini?
the good thing about Mr. Right season 5, hauondoki hivi hivi.
Yeah. Of course.
Utakosa baby, utapata mwamba, utapata bullet.
Mwamba
Ndio maana unaambiwa kaa.
kwa kutulia.
Tunakwenda break, tarudi kwa ajili ya kuona Mr. Right number 3. We'll be right back. Kaa.